Mwaka 2002 New England Journal of Medicine au jarida linalozungumza mambo ya afya kule Uingereza lilichapisha utafiti mmoja ambao ulikuwa umeleta gumzo sana, sio tu Uingereza lakini katika dunia nzima. Utafiti huu ulikuwa unaangalia nguvu ya kitu kinaitwa self healing au watu wengine wanaita self belief, namna gani unaweza kuamini katika kitu na kikaleta matokeo hasa katika afya yako. Walichokuwa wamefanya, walichukua wagonjwa ambao walikuwa na matatizo ya magoti, maumivu katika magoti, wale wanasema wana arthritis, maumivu makali sana kwenye magoti. Kwa hiyo wakawagawanya katika makundi mawili. Kundi la kwanza wakalipeleka katika utaratibu wa kufanya operation na kutibiwa kiuhalisia kabisa. Lakini kundi la pili wakafanya kitu wanaita placebo. Waliwapeleka theater, wakawafanyia procedure zile za kufanyia operation, lakini mwisho wa siku hawakuwafanyia chochote kile, kwa maana kitu cha kiafya au cha operation hawakuweza kuwafanyia. Wali kama waliwaigizia wamewafanyia, lakini hawakuwafanyia. Kwa kama sindano za usingizi walichomwa, kila kitu walifanyiwa kama maandalizi yote yaliyohusika, lakini mwisho wa siku hawakufanyiwa operation yoyote. Kwa hiyo walichokuwa wanajaribu kuangalia ni impact ya fikra kwamba kitu kimetokea, je, inaweza ikaleta impact gani katika self healing ya mgonjwa? Mgonjwa anawezaje kupona kwa haraka? Sasa kilichokuja kutokea ni kwamba baada ya muda fulani kupita, wakaja kushangaa kwamba wagonjwa wale ambao kweli walifanyiwa operation na wale wagonjwa ambao hawakufanyiwa operation, wote makundi mawili walipona vizuri kabisa. Na ndipo concept ya self healing ilipokuja kupata umaarufu sana, kwamba uwezo wako au uwezo wa mgonjwa kupona hautokani tu na madawa, lakini unatokana na fikra ambazo zinaendelea ndani yako. Sasa concept hii imeleta kitu kizuri sana katika maisha ya kawaida ambacho mimi na wewe tunaweza tukakitumia ili kutatua matatizo yetu ya kila siku. Kuna mambo manne ambayo yanatokana na concept hii ambayo unaweza ukayatumia kukusaidia kutatua matatizo yako kwa haraka sana. Na ndicho kitu ambacho nataka tukiangalie hivi leo, kwa sababu kuna mambo haya manne usipoweza kuyamudu vizuri yanaweza kuwa ni chanzo kikubwa cha wewe kuchelewa kutatua tatizo lolote ambalo linakukabili sasa hivi. Tatizo la kifedha ambalo linakukabili, tatizo la kimahusiano pengine, tatizo la kibiashara, tatizo kwenye kazi yako na chochote kile. Kwa hiyo lazima tuangalie mambo ya manne ili yatusaidie kutatua matatizo yanayotukabili kwa haraka sana. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa ukione na ukifahamu, kuna kitu kinaitwa self belief. Self belief ni nini? Self belief tunasema ni kile kitu ambacho wewe unakiamini ndani yako. Ni kile kitu ambacho unaamini ndivyo kilivyo. Unaamini ndio uhalisia wa mambo, ndio dunia ilivyokuwa. Ni kitu ambacho kimefika ndani ya moyo wako na hakuna mtu anaweza akakwambia kitu tofauti na hicho. Sasa katika matatizo, tunapokutana na changamoto na matatizo, kuna self belief ambazo ziko ndani yetu. Kwa mfano, kuna watu wengine wanaamini wao ni watu wa bahati mbaya katika maisha. Kuna wengine wanaamini kwamba wao wameumbwa ili waendelee kupata shida duniani. Kuna wengine wanaamini wao kwa sababu wametokea katika familia za kimaskini hawawezi kufanikiwa tena katika maisha yao. Kwa hiyo hii self belief, unaamini nini kuhusu wewe mwenyewe, inachangia kwa kiwango kikubwa sana kukujulisha kama utafanikiwa au utafanikiwa. Kwa mfano, nimeshakutana na watu ambao wanasema, unajua mimi nina bahati mbaya, mimi kila ninachofanya huwa hakifanikiwi tangu nimezaliwa. Wanaamini wao ni watu ambao watakuwa na bahati mbaya kila siku. Matokeo yake ni nini? Kila wanachokifanya kinawaathiri, kila wanachokifanya hakipati matokeo, kila wakikutana na tatizo wanashindwa kutatua kwa sababu ya self belief. Sasa self belief haiji tu yenyewe, huwa inatengenezwa na mambo mengi sana. Huwa inatengenezwa na historia zetu, huwa inatengenezwa na mambo tuliyoyapitia, huwa inatengenezwa na vitu ambavyo unavisikia kila siku, inatengenezwa na mambo ambayo unayasoma pia kila siku na kuyaangalia kila siku. Kwa mfano, unapoangalia video zangu kila wakati unatengeneza self belief. Kuna watu ambao wameshaniambia mwanzoni tulikuwa ni watu ambao hatujiamini, lakini sasa hivi baada ya kuangalia video tumeanza kujiamini. Tafsiri yake nini? Kwa sababu wamechange au wamebadilisha kitu ambacho anakiamini. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ambacho unahitaji kudili nacho kama unataka kutatua tatizo lako haraka ni kubadilisha self belief yako. Nini unaamini kuhusiana na tatizo husika ambalo linakukabili? Na njia ambazo unaweza kubadili self belief yako ndizo nimesema. Unaweza ukasoma vitu ambavyo vinakusaidia, unaweza ukatafuta vitabu, hata mimi na vitabu vingi sana ambavyo unaweza ukavitumia, unaweza ukasikiliza video kama hizi, unaweza ukaambatana na watu pia ambao wako positive, ambao wanazungumza mambo ya kufanikiwa zaidi kuliko kuwa tu mtu ambaye kila wakati unaamini katika kushindwa. Jambo la pili na la msingi ambalo unatakiwa uliangalie kama unataka kutatua tatizo lako kwa haraka, tunasema ni kubadili ile fikra ambayo inasema hivi: matatizo nilionayo ni makubwa kuliko uwezo wangu. Kuna watu ambao wanaamini siku zote kwamba ni matatizo ni makubwa kuliko uwezo wao. Sasa hiki ni kitu ambacho kinaweza kikakuathiri sana katika maisha yako. Nimeshakutana na watu wengi sana ambao wana matatizo kweli, lakini unapojaribu kuongea nao wanajaribu kukushawishi kwamba matatizo walionayo ni makubwa sana kuliko uwezo wao wa kutatua tatizo. Sasa unachotakiwa kujua ni kwamba hakuna tatizo lililokuzidi, hakuna tatizo ambalo ni kubwa kuliko wewe, ila ukiamini hivyo itakuwa hivyo. Lakini ukweli ni kwamba hakuna tatizo ambalo liko juu ya uwezo wako. Kila tatizo liko ndani ya uwezo wako. Kinachofanya onekana iko nje ya uwezo wako ni fikra ulionayo juu ya jambo. Kwa kila wakati kama unataka kutatua tatizo lako haraka, lazima ukubalishe akili yako. Leo ulipo hapo unaponiangalia, una matatizo fulani fulani. Inawezekana una matatizo kwenye ndoa yako, una matatizo kwenye mahusiano, una matatizo kwenye shule, una matatizo kwenye biashara yako. Cha kwanza ambacho natakiwa ukifahamu ni kwamba mara utakaposema nafikiri tatizo hili ni kubwa sana kuliko uwezo wangu, manake umekwamisha uwezo wako wa kufikiri na kutatua tatizo ulilonalo. Kwa kataa kuamini kwamba tatizo ulilonalo ni kubwa kuliko uwezo wako. Lazima uamini kwamba tatizo ulilonalo liko ndani ya uwezo wako. Sasa hivi katika ile tatizo lako liangalie na litafakari, nataka ujisemee moyoni mwako kwa ujasiri, hata pia kwa kutoa sauti, na useme kwamba tatizo nililonalo liko ndani ya uwezo wangu. Unaposema hivyo, unafanya programming kwenye akili yako, unauambia ubongo wako kwamba tunaweza kutatua tatizo hili. Mara utakaposema tatizo ni kubwa kuliko uwezo wako, umejikwamisha kufanikiwa katika kile ambacho umekusudia kukitatua. Jambo la tatu ambalo lazima uliangalie na kulifuatilia sana kama unataka kutatua tatizo lako kwa haraka, tunasema ni lazima uishinde hofu ya kushindwa. Hofu ya kushindwa, the fear of failure. Watu wengi sana wanapokuwa na matatizo, cha kwanza wanajaribu kuangalia, wanasema nikianza kujaribu kutatua hivi sitajiingiza zaidi kwenye tatizo, au nikianza kujaribu kutatua hivi nitapata matokeo ninayotaka. Matokeo yake ni nini? Watu wengi kwa kuogopa kufeli katika ile hatua ya kutatua tatizo, wanakaa bila kulitatua lile tatizo, wanaamua kuishi na lile tatizo. Watu wengine wanasema wanaamua kulizoea tatizo. Usilizoee tatizo lolote katika maisha yako, kwa sababu kila tatizo ulilonalo ni fursa kwako kutoka hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Kwa usikae sehemu ukasema kwa sababu ya hofu. Kuna watu wengi ambao wanaogopa sana kufeli, wanaogopa sana kushindwa. Wanasema kwa yuko kwenye matatizo, pengine kwenye matatizo ya kikazi, yuko kwenye matatizo, anaogopa kuongea na mtu, anaogopa kusuluhisha, anaogopa kutafuta suluhu. Kwa unakuta tu mtu tatizo limeendelea na amekaa nalo tu, hakuna kitu anachokifanya. Kumbuka, kadiri unavyochukua muda mrefu kuacha kutatua tatizo ambalo unalijua na linakukabili, ndivyo itakavyokuwa ngumu kuja kulitatua baada ya muda fulani. Kwa leo nataka uishinde hofu. Baada ya kuangalia video hii, nataka uamue, uchague. Sasa hivi ninapozungumza, jaribu kufikiria ni tatizo gani ambalo unataka kulishindia hofu yake ili uanze kulichukua. Na mara tutakapomaliza kuangalia video hii, chukua hatua mara moja. Piga simu sehemu ambayo unatakiwa upige simu, au nenda sehemu unatakiwa kwenda, tafuta huyo mtu ambaye unatakiwa kuongea naye, kama ni bosi wako, kama ni mwenzi wako, kama ni rafiki yako, kama ni partner wako kwenye biashara, chochote ambacho unatakiwa kukifanya leo, amua kuishinda hiyo hofu na ufanye hatua mara moja, na utashangaa utakapoanza kuchukua hatua, kila kitu kitabadilika. Jambo la nne na la mwisho ambalo unatakiwa kulifahamu unapotaka kutatua tatizo lako haraka, ambalo lazima ushughulike nalo kwa haraka sana, tunasema watu wengi sana wanapenda kuongelea tatizo zaidi kuliko suluhisho. Ukiwa mtu ambaye kila wakati unapenda kuongelea tatizo, unajua kuna wale watu ambao kila unapokutana nao tunasema wanapenda kulikuza tatizo kuliko hata suluhisho ambayo inaweza kupatikana. Wanaamini kwamba tatizo lao ni kubwa sana, wanaamini kwamba tatizo lao haliwezi kuisha mapema, wanaamini kwamba tatizo lao linatakiwa ndio linazungumzwa kila wakati. Kwa hiyo unapokuwa mtu kila wakati wa kuzungumza matatizo, umeshakuwa na rafiki ambaye kila wakati ukikaa naye anazungumza tu matatizo, hakuna wakati atatoa suluhisho. Na watu wa namna hii mara nyingi unakuta jicho lao linaona zaidi matatizo kuliko suluhisho. Unapoamua kuona matatizo zaidi kuliko suluhisho, unasababisha ubongo wako ushindwe kufanya kazi vizuri. Ukiwa na mtu wa hivyo ofisini kila wakati atakuwa tu anakuonyesha namna gani kitu fulani hakiwezekani. Ukiwa na mtu wa namna hii kwenye mahusiano, atakuwa anakuonyesha tu namna gani unaendelea kumkwaza kila siku, lakini yeye hana suluhisho lolote katika kile ambacho anakifanya. Ukiwa na mtu wa namna hii kwenye biashara mnafanya pamoja kila siku, atakuwa anakuelezea tu matatizo, lakini hana suluhisho yote ambayo anaitoa. Ukitaka kutatua tatizo lako kwa haraka, lazima ujifunze. Unapoona tatizo, swala la pili linatakiwa liwe, je, suluhisho ni ipi? Na ukipata suluhisho unaifanyia kazi, na usipende zaidi kuzungumzia matatizo yako. Kulingana na utafiti huu ambao ulifanyika mwaka 2002, inaonekana vitu hivi vinne ukiweza kushughulika navyo vinaweza vikawa na mchango mkubwa sana katika maisha yako kukufanya utatue matatizo yako kwa haraka sana. Naomba uniandikie hapo chini kwenye comment, ni hofu gani unataka kuishinda leo?
Ni hofu gani unataka kuishinda leo? Utafanya nini leo? Utachukua hatua gani leo kushinda hofu ambayo imekuwa inakukabili ili utatue tatizo ambalo linakukabili? Je, ni kuongea na mtu fulani? Ni kumpigia mtu fulani simu? Ni kwenda kufanya kitu fulani? Ni kitu gani? Hebu niandikie hapo chini kwenye comment na mimi nitaendelea kufuatilia, tujadiliane zaidi ili wote kwa pamoja tutatue matatizo ambayo yanatukabili. See you at the top.